Nyinyi ndio kuamua. Hebu nione wanasema sisi ndio kusema, sisi ndio kuamua. Sasa kwa sababu nyinyi ndio kuamua, si ni namna hiyo? Nyinyi mko tayari kuamua? Mko tayari? Mimi nawaambia ile serikali tuliunda pamoja na nyinyi, sawa sawa, tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumetengeneza TTI kama hii yenu 150 Kenya mzima. Lakini hii serikali tunatengeneza mwezi wa 8 ni serikali ya kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Nataka munisikize kwa makini, sawa sawa. Nataka munisikize kwa makini. Ile serikali tunaunda tarehe 9 mwezi wa 8 ni serikali ya kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo, mnanielewa? Mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaambie mnisikize kwa makini. Tunaanza na hawa vijana, sawa sawa. Hawa vijana, nataka vijana mnisikize kwa makini. Tunaelewana? Tunasema hivi, njia ya kuweka pesa kwa mfuko ya hawa vijana ni kuwapangia ajira. Tuko na vijana milioni 4 wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, degree, lakini hawana ajira. Tunasema mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, ili kila kijana awe na pesa mfukoni, ajisimamie, asimamie familia yake na asaidie kujenga taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Neguo, tunasema kazi ni kazi, na kwa sababu kazi ni kazi, tunasema mwaka huu, tafadhali kidogo please, tafadhali, tafadhali kidogo. Tunasema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu mdogo. Nyinyi mnanielewa? Wafanyibiashara hawa wa chini, hawa ambao mnasikia mama mboga, bodaboda na hawa wengine, hawa wafanyibiashara wa chini wanahangaishwa na Fuliza na wanahangaishwa na mashailo, hawajulikani kwa benki, hawawezi kukopa pesa mahali popote, na ndio tunasema mwaka huu tunaweka bilioni 50 hazina maalum ya kusaidia wafanyabiashara wa chini, wale wako chini. Nyinyi mnanielewa? Unajua hii nchi iko na watu wenye madharau na kiburi mingi. Nyinyi mnanielewa? Kuna watu wanafikiria mama mboga ni mwizi. Kuna watu wanafikiria kwamba bodaboda hana maana. Nyinyi mnanielewa? Si nilienda Marekani juzi, nikarudi, wameanza kuhangaisha bodaboda, ati bodaboda ni wezi, ati bodaboda ni wahalifu. Wahalifu ni wahalifu, na wakabiliane na sheria, wawachane na bodaboda. Bodaboda ni biashara kama biashara zile zingine zote, na watu wawache siasa duni. Sijui kama tunaelewana, tunaelewana? Wale waliamua ya kwamba wafanyabiashara wa bodaboda wahangaishwe, si wako Kenya? Si wako Kenya? Kwani walikuwa walevi ama walikuwa wajinga ama walikuwa wazimu siku ile walikuwa wanasema hawa bodaboda wahangaishwe? Watu wawache mchezo, na watu wawache madharau, na watu wawache kudharau biashara za watu wengine. Wera ni wera. Neguo, mnanielewa? Tunaelewana? Ndio tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nairege Ngare, yaani mnataka tuendelee kungojea pesa ya juu, hatujui itafika lini? Si tubadilishe tuanze na hapa chini? Mnasema tuendelee kungojea juu ama tubadilishe tuanze chini?
Tuanze chini kwa biashara ya mama mboga hapa na mtu ya bodaboda na huyu ako chini, ndio tupandishe kila mtu ngazi ya uchumi. Tuanze bottom alafu tuende up. Tuanze bottom alafu bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom. Jambo la tatu, nataka mnisikize kwa makini, ndio wakati unaenda kupiga kura ujue unapiga kura kwa sababu gani. Usipige kura kiholela. Nairaga Ngare, tunaelewana? Jambo la tatu tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Hapa Nairaga Ngare, nyinyi ni watu wa kilimo, ni kweli ama si kweli? Tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe mabroka wale wanasumbua wakulima, tuondoe makateli wale wanasumbua wakulima, mupate bei ya sawasawa ya maziwa yenu, mupate bei ya sawasawa ya viazi yenu, mupate bei ya sawasawa ya mazao yenu yote, na tuweke pesa kutumia kilimo kwa mifuko ya wakulima na watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Alafu jambo la nne, nataka mnisikize. Jambo la nne tunasema kabla ya Disemba mwaka huu, kila Mkenya utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kwa sababu wananchi wengi wanasumbuliwa na madeni ya mahospitali. Wengi wakienda hospitali bili inakuwa 50,000, 100,000, nusu milioni, milioni 2, unauza ng'ombe, unauza shamba na watu wanaingia umaskini. Sisi tunasema from this year hakuna mtu atauzisha shamba yake tena. Tutaweka bima ya afya ambayo itaunganisha Wakenya wote. Nyinyi mnanielewa? Tumesema watu wanapata pesa nyingi kama deputy president walipe pesa ya juu. Yule mama mboga ambaye anapata pesa kidogo apunguziwe pesa yake, alipe chini. Na yule ambaye hana pesa kabisa, hana uwezo ya kulipa, sisi kama serikali ya Kenya tutakulipia. Ndio kila mtu awe na bima ya afya, na tuhakikisha kwamba Kenya tunatembea pamoja na hakuna watu wanaingia umaskini kwa sababu ya mabili ama madeni ya hospitali. Nairage Ngare, mnanielewa? Tumekubaliana? Nyinyi mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sawa. Sasa mimi nataka niwaulize, si mmesema mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mko tayari? Mimi nataka niwaulize, si mnajua sisi tunashindana na ule mzee wa kitendawili? Ama si mnajua tunashindana na mzee wa kitendawili ama namna gani? Mimi niwaulize nyinyi watu wa Nairage Ngare, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, Kitendawili alisimama na yeye? Kitendawili alisimama na yeye? Si mimi ndiye nilisimama na Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Si mimi na Uhuru Kenyatta tumepelekwa kule Hague? Mwenye kupanga hiyo safari yetu ya kwenda Hague, si mnamjua? Mnamjua ama mjui? Sasa mimi nauliza nyinyi, si tuliungana 2013 tukaunda serikali watu milioni 8? Si tukaungana 2017 tukaunda serikali? Ni kweli ama si kweli? Si mimi nimekuwa deputy president hapa Narok? Wacha tuwache ya Kenya, Narok hapa peke yake. Hapa Narok nikiwa deputy president tumejenga kilomita 350 mpya ya lami Narok hii. Tumejenga technical training colleges 5 kama hii ya Aore kule hapa Narok. Tumeunganisha stima, watu wamefika 90,000 katika Narok hii. Tumeweka equipment kwa hospitali yenu hapa Narok Town, iko na ICU, iko na radiology. Tumeweka milioni 500 hapa Narok Town. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, wakati Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Narok iko wapi? Wapi kazi ya Kitendawili hapa Narok? Kuna kazi yote Kitendawili amefanya hapa Narok? Kuna kazi yote amefanya? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mtapatiana hii kazi. Mimi nataka niwaulize, Saa hii si mzee ya kitendawili anafika karibu miaka 80. Sasa kama hakufanya siku ile yote, saa hii amefikisha miaka 80, ndio ataanza kujua vile ya kupanga kazi kweli? Ama mnasemaje watu wa Narok? Tuambiane tu kweli, ama namna gani? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, kazi hiyo mtapatia kitendawili ama mtapatia hasla? Kazi ni ya nani? Kazi ni ya nani? Hebu nione wala anasema kazi ni ya hasla, ni ya hasla, ni ya hasla. Mwisho, mwisho, sawa sawa, tuko pamoja. Sasa kwa sababu mimi nashindana na huyo mzee wa kitendawili, si namna hiyo? Hata jana nimeomba rais, rafiki yangu rais, jana nimemuomba rafiki yangu rais, nikamwambia, si mimi nilisaidia Uhuru Kenyatta jameni? Nikamwambia, my brother rais, hata kama nilikusaidia na hutaki kunisaidia ni sawa, it's alright. Lakini sasa si rais tu aniwachilie nipambane na mtu ya kitendawili, yeye asimame kando. Ama namna gani? Ama mnasemaje? Hata kama rais hataki kusaidia mimi, si akae tu kando aniwachie hii mzee ya kitendawili tunyoroshane? Ama mnasemaje watu wa Narok? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu unajua sasa huyu mzee wa kitendawili ameenda kusimama nyuma rais. Nikijaribu kumupima nakuta Uhuru Kenyatta. Nikijaribu kumupima nakuta Uhuru Kenyatta. Sasa mimi nauliza rais, please my brother, mimi nilikusaidia wakati ulikuwa unanihitaji. Sasa si usimame tu kando, wachia mimi nipambane na huyu mzee wa kitendawili. Ama namna gani? Si nyinyi tutashirikiana mimi na nyinyi, si huyu mzee tutamuweka kwa wheelbarrow asubuhi tumsafirishe mpaka Bondo Express. Ama mnasemaje? Nairage Ngare, tumekubaliana? Harambee! Tumekubaliana? Hebu ni wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Sasa nataka mjue tumeungana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Tumeungana na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Tumeungana na ndugu yetu Moses Wetangula. Hapa tuko na Rigathi Gachagua. Hapa tuko na Mheshimiwa Kithure Kindiki. Hapa tuko na Moses Kuria. Hapa tuko na 001 Sonko. Hapa tuko na Mama Soipan Lego. Hapa tuko na Kimani Ichung'wah. Mimi nauliza nyinyi, mnakubali jameni tuungane? Mnasema tuungane? Hebu wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasema nini? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi jameni? Na hapa tuko na Mama Susan Kihika. Lego. Haya, mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasemaje? Haya, Musalia yuko hapo, atawazungumzia saa hizi.
Haya, watu wa Narok hamjambo? Hebu nione. Shika rungu, shika ngumi, tingiza, tingiza, sema earthquake, earthquake. Asante sana. Earthquake imeingia Narok. Mimi nataka niseme mambo mawili. Haya, ngoja kidogo. Haya, haya, haya. Sawa, imefika. Vijana wamepambana kweli kweli. Sasa mimi nataka niseme mambo mawili tu. Jambo la kwanza, mimi nataka nithibitishe kwamba tumeungana chama cha UDA kikiongozwa na Hustler, Mheshimiwa Ruto, chama cha Ford Kenya kikiongozwa na Weta, na chama cha Kuria pale kikiongozwa na Moses Kuria, na chama cha ANC na zingine.
Mimi nataka niseme tarehe 9 mwezi wa 8, kile ambacho tunataka ni ushindi kamili, na ushindi ambao utatoka kwa raundi ya kwanza. Sema round 1. Sema round 1. Round 1. Hiyo ndio neno la kwanza. Jambo la pili, nyinyi hapa Narok na haswa pahali tulipo, mumeona majuto ya siasa mbaya, watu wakipigana kwa sababu ya siasa. Mimi nataka nihimize kwamba sisi kwa mrengo wa Kenya Kwanza, sisi tunataka tudumishe amani, Wakenya wote wakae pamoja, wasivurugane, wakae kama ndugu na dada. Hiyo ni sawa? Jambo la tatu, sisi tunataka tuambie Uhuru, Uhuru, wewe tulikupatia nafasi ya kuwa president wa Kenya. Hawa Wakenya wako hapa na wengine walikuchagua uwe president. Hawakukuchagua uende kukuwa campaign manager wa Raila Odinga. Hiyo si kazi yako, kwa sababu tangu hawa jamaa washikane, bei ya mafuta imeenda juu, bei ya unga imeenda juu, bei ya sukari imeenda juu, bei ya fertilizer imeenda juu. Jameni, sisi tunasema tunataka tulinde maslahi ya Wakenya wote, wakiwa wakulima, wakiwa wafugaji, ili tuwe na serikali ambayo itarudisha hali ya maisha iende chini, ndio wakae vizuri. La mwisho, sisi tunataka serikali iongozwe na yule ambaye ako kwa steering anashika vizuri. Sisi hatutaki serikali ya remote control. Huyu jamaa wa Azimio, hata juzi mliona akiwa London, alikuwa analala kwa mkutano huko London. Kweli ama si uongo? Si mliona? Yaani tumefika pahali Uhuru anataka tuweke kwa Azimio ashike remote, akiambia kiongozi lala, kiongozi analala. Akimwambia enda left, anaenda left. Akifinya right, anaenda right. Hiyo ndio serikali mnataka? Mnataka serikali kama hiyo? Basi sisi tunaambia hawa jamaa, msipotelee nafasi yenu kwa Azimio, kwa sababu Azimio ukilenga vizuri, na nyinyi ni wafugaji hapa, ni kama ile ng'ombe wewe umechinja imeenda, lakini wale wanashika Azimio ni kama ile kupe inadandia ngozi, na kumbe ng'ombe ilichinjwa zamani. Mnaelewa kabisa? Kwa hivyo sisi tunasema tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, serikali ni ya Kenya Kwanza. Asanteni sana.
Haya, tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Moses Wetangula.
Ndugu zetu wa Naireke Ngare, hamjambo? Hamjambo tena. Tuko na furaha kuwa hapa leo. Hapa Naireke Ngare, mnajua mimi na uhusiano mzuri na nyinyi. Niliwachimbia maji hapo kwa junction ambayo mpaka wa leo inasaidia watu wengi, kweli rongo? Tumekuja hapa na ndugu yetu William Samoei Ruto, Musalia, kuna Kuria, kuwaambia ndugu zetu, tarehe 9 mwezi wa 8, Wakenya wana nafasi ya kuchagua serikali mpya. Na sisi tunataka kuwaomba jamii ya Narok, msiachwe nyuma, kwa sababu tumezunguka Kenya mzima, kutoka kule Ingo tumeenda mpaka jana tumekuwa Gatundu. Tumekuwa Gatundu kwa Rais Uhuru mwenyewe. Watu wote huko wako kwa Kenya Kwanza, hakuna mwingine ako nje. Tunakuja kuwaomba leo, serikali inayokuja ya awamu ya 5, serikali ya Kenya Kwanza, ni serikali ambayo itabadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Serikali itapunguza bei ya mbolea, bei ya chakula, Mara mingi mmesikia Uhuru Kenyatta akizungumza kama rais wetu. Kwa miezi 5 imepita, chakula imehit the roof, lakini hawezi kuongea mambo ya unga, hawezi kuongea mambo ya sukari, hawezi kuongea mambo ya mafuta, hawezi kuongea mambo vile wananchi wanaumia. Ile tumeona ni mhalifu mmoja kule Nairobi anafinya mama, anasema bodaboda wote washikwe Kenya mzima. There is no law that allows collective punishment in Kenya. Jambo la pili, hapa jamii ambazo zinaishi hapa, tunawaomba muachane na mambo ya mzee wa kitendawili. Sisi tulitembea na Raila 2013, Weta alikuwa na yeye. 2017 nilikuwa na yeye. Yeye hana mpangilio yeyote kwa Kenya. Hata akifika hapa mtasikia tu anasema nani na mpira, nani na mpira, nani na mpira, mambo inakuishia hapo. Jambo la tatu ni kuwaomba ndugu zetu hapa, lazima tubishane kwa sera, na sera yetu mmeiona, mnaielewa, mnaijua. Tuko na kiongozi wetu William Samoei Ruto, na sisi zote kama vyama tumeungana kama Kenya Kwanza. Wangapi hapa mnasema kura yenu ni ya Kenya Kwanza? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, tuko hapa na ndugu yetu Rigathi Gachagua.
Wangwana wa Narok hamjambo? Mũrĩega? Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Nĩ mwakena nĩ kuona njamba ĩno? Ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩrahũrwo, ĩno ĩratũmĩrwo kĩmũndũ kĩrĩa kĩgũrũki. Nĩ mũkũmĩnyitĩrĩra? Nĩ mũkũmĩnyitĩrĩra? Wangapi wanasema wako na William Samoei Ruto? Watu ya Raijangari, muko chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Mkachagulia sisi mjumbe wa UDA anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Wangapi wanasema Arama ataingia kwa chama cha UDA? Mutatuchagulia gavana wa chama cha UDA anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu Patrick Ntutu anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Watu ya Raijangari, mnasema tufukuze kitendawili aende kwao, aende Bondo. Wangapi wanasema tutasimama na William Samoei Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Asanteni.
Aya, niko hapa na ndugu yetu you want to speak first? Mheshimiwa Patrick Ntutu aseme.
Habari ya wananchi, muko wazima? Haya, hebu tuoneshene asola leo hako na Raijangare. Nikisema harambee tunasema nini? Harambee! Harambee! UDA! Pesa wapi? Basi nataka nichukue nafasi hii kwanza niwakaribishe nyinyi wote hapa Naraijankare. Niko na mambo mawili tu nataka kuambia nyinyi leo. Mheshimiwa Rais amekuja hapa, ambaye tutamfanya awe rais wa tano ya Kenya, na tunataka kuambia nyinyi, mimi nikiwa gavana wenyu nitahakikisha ya kwamba tuko na amani kwa kaunti yetu ya Narok. Jambo la pili ni kwamba kwa sababu ya tauni hii tunataka tuhakikishe ya kwamba sewage imetengenezwa na tulete maji ili wananchi wetu waweze kufaidika. Jambo la mwisho ambalo nataka kuambia nyinyi ni kwamba sisi tumejipanga kama watu ya UDA na tunataka tuendelee na amani bila shida yoyote. Watu wa Naraijankare, tumesikizana? Ekitoning'one? Ekitoning'one? Ele tung'ani president lang eloji William Ruto. Endosie ele. Emeitodua? Ninye kiyieu neeku president. Sawa sawa? Asante, Mungu awabariki.
Haya, tuko na mjumbe wa hapa Mheshimiwa Ken Aramat.
Harambee! UDA! Asante, asante, asante. Sasa tunyamaze. Naibu wa Rais, karibu sana hapa Nairegiangare. Karibu sana hapa kwetu Nairegiangare. Tunakukaribisha na mikono yote mawili. Naibu wa Rais, najua kuna siku umetutuma na Mheshimiwa Kuria, tukakuja tukaenda Catholic Church hapa na shilingi 1,000,000 yako, ukakututuma hii kanisa iko hapa juu ya AIC, tukaleta shilingi 500, ukatupeleka kanisa ingine iko hapa inaitwa Namelok, tukapeleka naibu wa rais 22 pale. Naibu wa rais tukatoa ya milioni 9, na kuna siku ingine umetupeleka pale Ngorielito tukachangia kanisa 12 tukatoa milioni 6. Naibu wa rais, hii sitima iko pande hii. Naibu wa rais, ni kwa sababu yako na umetushika mkono. Naibu wa rais, nataka kukuomba vitu mbili tu. Ukiingia, kwa sababu tunajua unaingia hapa, ndio mlituambia kuna lami. Hii lami ya hapa iteremuke iende Naivasha na iteremuke iende Suswa, na sio hiyo, ni hiyo tu ndio tunahitaji hapa. Naibu wa rais, fungua hapa kwa sababu hii ni agricultural land. Na naibu wa rais, wakati jana nilikuwa Noseya, watu wa Noseya waliomba kulan, lakini si sahi ukiingia. Naibu wa rais, kuna promises mbili ambao ulituahidi. Mmoja ni ya wamama, groups ya wamama ambao wamama tulikuja na hao pale, hiyo deni tumalize, na shule ingine na kanisa ya Enose ya AIC tulikuwa na deni yao. Naibu wa rais, hapa tukimaliza nataka ukuje Kojonga na Mosiro na Suswa. Naibu wa rais, na najua tutafanya hiyo. Ni wangapi watapatia naibu wa rais kura?
Asante.
Tuseme hasala, hasala.
Haya,
Bwana akubariki, asante sana.
ngoja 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 kidogo, ngoja wewe, ngoja. Haya, vile huyu mtu wenu amesema, huyu mheshimiwa wenu, barabara tumejenga kutoka Ngong, imepitia Ewaso, imekuja inafika Suswa, sinaelewana? Sasa nataka niwahakikishie hiyo barabara tutatoa Suswa ikuja hapa kwenu iungane mpaka Naivasha. Ndio hii dunia yenu muweze kwenda biashara Naivasha na muweze kwenda biashara pia mpaka Nairobi. Vile tulifanya, tulijenga ile barabara ilikuwa inaenda mpaka kutoka Kisiriri mpaka mwisho ya lami, si ni kweli? Tukaunganisha nyinyi na Nakuru. Sasa imebaki tuwaunganishe na Naivasha. Tunaelewana? Hiyo kazi ndio itakuwa priority number 1 katika kazi ya hapa. Tunaelewana? Pesa ya kina mama na pesa ya kanisa, mimi siwezi kuondoka hapa kabla sijapatia huyu mtu apeleke huko kanisani na apeleke kwa kina mama. Sini ile ya bottom up? Sini ile ya bottom up? Ile ya bottom up? Basi hiyo ya bottom up iko. Sawa? Hapa tuko na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Watu wa Nairobi Ngare, hamjambo? Mũrĩ o kuo? No mũnyitĩrĩire njamba ĩno, ona yahũrwo, ona yarumwo, ona mamĩcambia, nĩ kanda ya wĩra ĩno. Si huyu ni jamaa wa kazi? Si mnasikia ako na mpango? Si yule mtu mwingine si mnaona anaweza simama hapa juu ya gari hii masaa? Si unaona akikaa kwa mkutano analala, akiwa hapa kwa mkutano analala. Nimeona ameenda huko London, amekaa kwa mkutano amelala. Ngilu anajaribu kumwamsha mzee, anaota, anaamka, anauliza nini ilikuwa inaendelea. Akienda kwa mkutano lazima yule kijana anaitwa Junet akae hapo amkumbushe alikuwa anasema nini. Huyo ni mtu mnaweza kuachia maisha yenu? Mnaweza achia mtu kama hiyo maisha yenu? Mtu imagine, mtu hakumbuki alikuwa anasema nini. Lakini si mmesikia rais wetu Uhuru Kenyatta anasema kura yake ni ya huyo mzee, si ndio? Nyinyi mnafuata Uhuru Kenyatta huko? Mnamfuata? Nĩmũkũrũmĩrĩra Uhuru ODM? Nĩmũkũmũrũmĩrĩra? Mwĩna njamba ĩno?
Ndio tumesema si Uhuru Kenyatta amefanya kazi yake miaka 10. Imefika wakati wake aende nyumbani, si ndio? Na huyo mtu anapea kura yake moja aende na yeye nyumba. Na huyu jamaa tupeleke wapi? Ati wapi? Ati ko State House ya Nairobi. Lakini naona Mheshimiwa Naibu Rais, ukifika hii area naona ni mzuri sana, ujenge watu hao watu State Lodge ya hapa Nairobi Ngare, uwe unakaa hapa na hao kana tiguo ndĩmũtirĩmaga waru na mboga na karati, si mtakuwa mnauza kwa State Lodge ya huyu mngwana nĩguo Mwathani amũrathime. Aya, niko hapa na ndugu yetu Moses Kuria.
Alagenkare ndasoma ndasoma bogi mulega ngeithei ũguo. Asante sana. Tumekuja leo sababu nyinyi ni watu ambao mko na direction, na nyinyi watu wa Nairobi Nkare hamuangukagi mtihani, si ndio? Mimi nimekuja mara mingi, niko kama mmoja wenu. Nataka kuambia hivi, kuna sababu tuko hapa kama viongozi wa Kenya Kwanza. Hawa viongozi ambao wako hapa ndio wanajali maisha ya mwananchi wa kawaida. Na nataka mjiulize, kwa nini watu wengine wanataka yule mzee wa kitendawili? Wanataka yule mtu hata kama wako na meeting State House, akilala akiamuka anauliza tuko wapi? Anakuwa tuko Kisumu, anasema endelea namna hiyo. Hawataki mtu ambaye ako na fahamu ya ile inaendelea. Na mimi nataka kuuliza nyinyi watu wa Nairobi Nkare, mkiangalia kuna vile kitendawili anaweza kushinda Hasara, kuna vile anaweza kumshinda. Niwaulize swali lingine, Uhuru Kenyatta kama sio William Ruto angekuwa rais? Angekuwa rais. Mimi nimetoka Gatundu na mimi ndio mbunge wa Uhuru Kenyatta, na kwa niaba ya watu wa Gatundu nasemena pole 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 pole. Sisi zote sio wabaya, wengine wetu tumelelewa na wazazi vizuri, wengine wetu tuko na shukurani, wengine wetu hatuwezi kusahau yule mtu ambaye amekusaidia. Mtasimama na huyu mngwana, mtasimama na yeye, mnionyesheni kwa mkono. Asante sana.
Aya, tuko na viongozi wengine wa Narok. Tuko hapa na mama wetu Soipan Tuya ambaye ni women rep wetu kwa sasa. Wapi makofi ya Soipan?
Watu wanaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Meisisi Yesu. Karibu sana Your Excellency. Watu wanaelekea. Mimi niko na maneno mawili peke yake. Ya kwanza ni kusema niko na shukrani kwenu kwa kunipatia support yenu miaka 10 sasa nikiwa mama yenu wa kaunti. Na mimi pamoja na Mheshimiwa Tunai pamoja na Mheshimiwa Ken tumekuwa na nyinyi miaka 10, si ndio? Na tumesimama, tumetembea vizuri. Na kwa sasa nilikuwa nasimama kutafuta kiti cha gavana, lakini tukaona mambo inaendelea Narok ambaye si mzuri. Wale watu wa Azimio, tunasikizana, watu wanaelekea. Watu wa Azimio waliungana wakatoa gavana mmoja, na ile manifesto yao wanasema Narok ni ya kabila moja peke yake. Na ninajua mumesikia hiyo. Wakati mimi niliona hiyo kama mama wenu wa kaunti, tukakubaliana kuketi chini na ndugu yangu Patrick na ndugu yetu Tongoyo, na tukasema Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu ndiye atakuwa gavana wetu 2022. Na sababu ya hiyo ni kwa sababu tuliona ni heri tujiokoe tukiwa watu wa Narok, kwa sababu tukiingia katika mikono ya watu ambao wanatuambia Narok ni ya kabila moja, tutaangamia. Jambo la pili la mwisho, Sisi tunapenda president wetu Uhuru Kenyatta, tunampenda sana, na najua watu wanaelekea mnampenda, lakini ametukosea. Rais wetu Uhuru ametukosea, na makosa ile kubwa amefanya, anataka kusukuma watu wa Narok wasupport watu ambao wanaturudisha kwa siasa ya ukabila. Watu wanaelekea, mtakubali? President hata akikuja hapa tutamwambia tunampenda sana, lakini hatukubaliani na yeye. Mambo ya Enoosupukia ikirudi hapa, mtakubaliana nayo? Mtakubaliana turudishwe mambo ya Enoosupukia? Hatutakubaliana na yeye. Na tunaambia rais wetu, usisukume watu wa Narok, sisi hatupangwingwi. Tutachagua rais wetu ambaye ni William Ruto, na alisema miaka yake ni 10 na ya William Ruto ni 10. Si mulisikia hiyo? Hata kwa hii kiwanja alisema hivyo. So sisi bado tuko hapo na tunasema gavana ambaye tutachagua ni mwenye tutasimama na yeye na kuunganisha watu wa Narok.
Asante,
Watu wanaelekea, mmekubaliana ni Hustler. Haya, tuoneshe mkono ya Hustler.
asante, asante sana.
Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko na viongozi wengine hapa. Tuko na MCA Kutingala. Ako wapi huyo Kutingala? Huyo mama, mpigeni makofi huyo mama jameni. Tuko na mama anaitwa Jane Mututwa. Ule mama Jane Mututwa, mpigeni makofi jameni. Tuko na mama anaitwa Nasieku aspirant. Nasieku ako wapi? Nasieku ako hapa eh? Ndugu yangu Nasieku, habari yako eh? Oh. Ni muungwana. Muungwana anaitwa Nasieku. Asante sana, pole my friend. Kuteleza sio kuanguka bana. Asante. Haya, niko na Bernard Torome. Ako wapi Bernard Torome? Huyo hitman wetu wa Nawaambia ile serikali tuliunda pamoja na nyinyi, sawa sawa. Tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumetengeneza TTI kama hii yenu 150 Kenya mzima. Lakini hii serikali tunatengeneza mwezi wa 8 ni serikali ya kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa? Nataka munisikize kwa makini. Ile serikali tunaunda tarehe 9 mwezi wa 8 ni serikali ya kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo, mnanielewa? Mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaambie mnisikize kwa makini. Tunaanza na hawa vijana. Sawa sawa? Hawa vijana, nataka vijana mnisikize kwa makini. Tunaelewana? Tunasema hivi, njia ya kuweka pesa kwa mfuko ya hawa vijana ni kuwapangia ajira. Tuko na vijana milioni 4 wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, degree, lakini hawana ajira. Tunasema mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, ili kila kijana awe na pesa mfukoni, ajisimamie, asimamie familia yake na asaidie kujenga taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Neguo, tunasema kazi ni kazi. Na kwa sababu kazi ni kazi, tunasema mwaka huu, tafadhali kidogo please, tafadhali, tafadhali kidogo. Tunasema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu mdogo. Nyinyi mnanielewa? Wafanyabiashara hawa wa chini, hawa ambao mnasikia mama mboga, bodaboda na hawa wengine, Hawa wafanyabiashara wa chini wanahangaishwa na Fuliza na wanahangaishwa na mashailok, hawajulikani kwa bank, hawawezi kukopa pesa mahali popote. Na ndio tunasema mwaka huu tunaweka bilioni 50 hazina maalum ya kusaidia wafanyabiashara wa chini, wale wako chini. Wenye mnanielewa? Unajua hii nchi iko na watu wenye madharau na kiburi mingi. Nyinyi mnanielewa? Kuna watu wanafikiria mama mboga ni mwizi. Kuna watu wanafikiria kwamba bodaboda hana maana. Nyinyi mnanielewa? Si nilienda Marekani juzi, nikarudi wameanza kuhangaisha bodaboda. Ati bodaboda ni wezi, ati bodaboda ni wahalifu. Wahalifu ni wahalifu na wakabiliane na sheria. Wawachane na bodaboda. Bodaboda ni biashara kama biashara zile zingine zote. Na watu wawache siasa duni. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Wale waliamua ya kwamba wafanyabiashara wa bodaboda waangaishwe, si wako Kenya? Si wako Kenya? Kwani walikuwa walevi ama walikuwa wajinga ama walikuwa wazimu? Siku ile walikuwa wanasema hawa bodaboda waangaishwe. Watu wawache mchezo, na watu wawache madharau, na watu wawache kudharau biashara za watu wengine. Wera ni wera. Neguo, mnanielewa? Tunaelewana? Ndio tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nairage Ngare, yaani mnataka tuendelee kungojea pesa ya juu hatujui itafika lini? Si tubadilishe tuanze na hapa chini? Mnasema tuendelee kungojea juu ama tubadilishe tuanze chini? Tuanze chini kwa biashara ya mama mboga hapa na mtu ya boda boda na huyu ako chini, ndio tupandishe kila mtu ngazi ya uchumi. Tuanze bottom alafu tuende up. Tuanze bottom alafu bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa nione watu wa bottom up, bottom. Jambo la tatu, nataka mnisikize kwa makini, ndio wakati unaenda kupiga kura ujue unapiga kura kwa sababu gani. Usipige kura kiholela. Nairage Ngare, tunaelewana? Jambo la tatu tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Hapa Nairage Ngare nyinyi ni watu wa kilimo, ni kweli ama si kweli? Tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe mabroka wale wanasumbua wakulima, tuondoe makateli wale wanasumbua wakulima, mupate bei ya sawasawa ya maziwa yenu, mupate bei ya sawasawa ya viazi yenu, mupate bei ya sawasawa ya mazao yenu yote, na tuweke pesa kutumia kilimo kwa mifuko ya wakulima na watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Alafu jambo la nne, nataka mnisikize. Jambo la nne tunasema kabla ya Disemba mwaka huu, kila Mkenya utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kwa sababu wananchi wengi wanasumbuliwa na madeni ya mahospitali. Wengi wakienda hospitali bili inakuwa 50,000, 100,000, nusu milioni, milioni 2, unauza ng'ombe, unauza shamba na watu wanaingia umaskini. Sisi tunasema from this year hakuna mtu atausha shamba yake tena. Tutaweka bima ya afya ambayo itaunganisha Wakenya wote. Nyinyi mnanielewa? Tumesema watu wanapata pesa nyingi kama deputy president walipe pesa ya juu. Yule mama mboga ambaye anapata pesa kidogo apunguziwe pesa yake alipe chini. Na yule ambaye hana pesa kabisa, hana uwezo.